Iko Nini. So I think last week kuna story fulani kwa tumebonga juu yake. Tulikuwa tumebonga juu ya this, I think it's a new bill or something, ama High Court ilibaki imerule that you can sue your landlord for deposit yako. Alafu kuna msee alikuwa amejam sana na sisi juu yeye ni landlord, and kuna nataka kusema if you're a good landlord hakuna mtu atakusue jo. Tuko na bonga tu juu ya wale malandlord wabaya, but wasiochukaga vitu sijui aje. But still, something interesting ile niliona ilikuwa hii ni conversation ya Nigeria jo. So landlord Nigeria aliambia raya, "Tomorrow you will see my true color." Alafu raya ikamwambia, "Abeg, use that color to paint the house for us." Damn, Nigeria man, that's some violence, eh? Damn, okay. So since tumeanza kubonga juu ya violence, nataka sasa turudi back to America. Jana kuna video fulani nilibaki nimepost usiku huko masaa 7 usiku, kwa siku nataka raya za Kenya zile zinapenda ule mlami zijam na mimi usiku, at least ziache nilale. Saizi asubuhi of course zimeamka zimekasirika mbaya. But sasa one thing, like one of the best reactions nilicheki juu history ya u boy anaitwa Charlie, ni kuna kuwaga na hii raya fulani itangua Charleston White. So Charleston White ni mseko unamjua, yo bongaga mbaya sana, na yo bonga mbaya hata juu ya gangster rap, which I understand cause gangster rap ni very hard saizi kusema that it's not detrimental to the society, unajua, ama to the community, cause kuna mafala wengi sana wale end up wakido that gangster shit. So unapata watu hiyo wanadu vitu dumb. I think kwa hii podcast nilibonga juu ya vile kuna mtoi alidedishana yeye na watoi wengine mbeste wake walidedishana wakiwa 12. Huyo mtoi saizi yuko 15 years old, na majuzi tu this year America alibaki amejailiwa for 40 years. Damn, that's crazy. So na understand how gangster rap can be, unajua, dangerous to the society. But now he come to history ya Charlie, and history ya Charlie na remind kuna ngoma fulani ya msee anaitwa Last Emperor, inaitwa Charlie Brown. Endo itafute Charlie Brown, Charlie Brown, Charlie was the life of the party. Da, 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 da. Yeah, so hii raya ilibaki imedo reaction kwa gari. I remember watching the reaction. Alafu ilikuwa na mtu akaiuliza like unafikiria nini juu ya Charlie kudedishwa? Alafu iko zile za sijali, yeah, kwende. Alafu ikabaki imeongea mbaya. Ikaambiwa ati oh, si alikuwa na wife na watoto wawili. Sikijua ilitoa zile za fuck them kids jo. Like damn. Eh. So after hapo wasee wakajam kabisa nayo, especially Walami, kwa Walami walikuwa wanafurahiaga sana huyu msee akiattack ma blacks. Acheki akiattack abonge juu ya rap na vile rap imejaa ujinga nini nini. So sasa walishtuka sana vile imeattack Walami. So hii raya ikabaki imekumbusha wasee jo, mi hakuna mtu napenda na okay, wacha tuisikize.
You know ain't nobody off limits. I don't give a fuck about white people. Didn't I tell y'all I don't like nobody? Nobody. I don't know what made white people think they was.
Izeni jo, kitu ile ni bamba sana. Haka kitu I think inakuwa ni kale ya kuwakisha gas. Gas kani wrong izeni jo, but kitu ile ni bamba. I don't like nobody. Nobody. Acha tuione tena jo.
You know ain't nobody off limits. I don't give a fuck about white people. Didn't I tell y'all I don't like nobody? Nobody. I don't know what made white people think they was exclusive. I don't like nobody. Niggas, Asians, blacks, whites, Mexicans, Puerto Ricans, Cubans, dogs, horses, fish, roaches, worms, butterflies, ants. Nigga, I don't like nothing.
Oh shit. Hata fish na mende zimerushwa hapo ndani. Fish, roaches, oh. Oh, ilikuwa funny. It's a funny dude man. Like ila kuna time muisikizaga na jam. Cause kuna time hiyo semaga vitu za ovyo. But yeah. Kuna time hiyo semaga vitu jo nabaki nimebambika jo izeni jo, but story ya imenibamba mbaya sana. I don't like nobody. So ikuwe nashindwa sasa, kama nilisema sipendi kila mtu, kwa nini mnataka nipende ule mlami? Yeah.
White people don't have no problem when it's black on black crime. Smoking on Tuka, they didn't have no. So now we were smoking on Charlie Kirk. Too far. Too far? Oh my goodness. So y'all didn't go too far with George Floyd. He has a family. Come on, white people, don't be hypocritics. So y'all didn't go too far with they shot the black lady in the house.
Sikia, don't be hypocritics.
Oh shit. 'Cause nafaa kuwa hypocritical ama kuna watu kama hypocritics. Hey, but yeah, I found that to be super funny. Iza jo, kulikuwa napenda Charlie jo, iza jo. Mi najua ni hero wako. Najua usijali, tunaenda kumwombea afufuke. Maintain hapo. Ini iko nini? Na maintain, tunamuombea. Sawa, okay.
In the house, the police did. I believe heaven and hell is bullshit fairy tale, because if people believed in heaven and hell, then there was no way white people would be as evil as they are. There's no way white people would be as evil as they are if hell really exists.
Hapa pia najua ina hurt feelings za zile raya ziko zimenijamia juu ya stories za Charlie. History ya Africa inakuwaga interesting sana cause zile vitu wazungu wametufanyia. He. Nikuwaga nashindwa jo. Nikuwaga nashindwa. Hasa wametufanyia hizo vitu zote na bado tunawapenda design. Msee mweusi atakwambia ni aje, huyu msee si mzuri kwangu, huyu msee ananidhulumu juu ya rangi yangu ya ngozi. Kuzizizi kuna victim mentality. Mimi sinanga victim mentality. Yeah. Okay. Sawa, tuendelee.
They blow up babies and children and separate families and take kids from their parents. And come on, there's no way heaven or hell can be real with what white people have done, because if hell was real, that would be the very exact place that most Caucasian people would go.
Yeah, nacheki hiyo. So kau story juu hiyo story ya kudedisha watoi, utaenda uangalie kuna watoi wa black walidedishagwa kwa church. Hata it's one of the reasons why wasosemaga that hiyo place haikuwagi protected. Unajua inafaa kuwa the holy place ile mse evil akienda anatry kushoot mtoi haifai kuwork, but of course it's just a building. So kuna kuwaga na hizo and wametuduia vitu mob sana juu hii rangi yetu. Kongo walikuwa wanatukata mikono, mpaka leo bado wanauza hizo chocolate za mikono yetu huko, but usijali, Yesu ni white, so ye si wewe. But sasa kitu ilikuwa funny ni Trump aliulizwa juu ya kifo ya uboy anaitwa Charlie Kirk. Alafu one of the most interesting things about it was ilikuonyesha vile Trump jo, ile raya jo haijaligi jo. Iliulizwa juu msee ika like how you dealing with it, uni best yako amededi jana jo, una dealaje na hii story? Ilibaki imeingia kwa story za kutengeneza building huko, alafu bado ikaenda kwa TV kaulizwa the same, ikaenda kwa story za building. Ilikuwa one of the like the most ile vitu za kuonyesha no one cares about watu wamededi, because I think saa zingine tuna putting it so much importance on ourselves, tunafikiria like, oh, mi nikikufa the whole country will come to a standstill. Wasa wata move on jo. Usisahau hii raya, I think a day before ilikuwa imesema that Charlie Kirk was like a son to me. Then ikaulizwa una feel nini juu ya kifo ya Charlie Kirk?
You, sir. My condolences on the loss of your friend, Charlie Kirk. May I ask, sir, personally, how are you holding up over the last day and a half, sir?
I think very good. And by the way, right there, you see all the trucks. They've just started construction of the new ballroom for the White House, which is something they've been trying to get, as you know, for about 150 years. And it's going to be a beauty. It'll be an absolutely magnificent structure. And I just see all the trucks. We just started, so it'll get done very nicely, and it'll be one of the best anywhere in the world, actually. Thank you.
Chekio, how are you holding up? Very nicely. As you can see there, kuna matrucks zinatengeneza makeja kwa keja kali kabisa. But si son wako alidedi jana. Hata son wa Mungu alidedi buda. Tuache story mingi. So raya iliulizwa hivyo. So kama hiyo haikuwa clear kwako, wacha sasa tuende kwa Fox. So Fox hii raya ilibaki imeulizwa the exact same question like, huyu boy alikuwa best yako, so una feel nini juu ya kifo yake, sijui you have a whatever. Cheki vile alirudisha tu stories za building bado.
He was very hurt when he saw this, but I mean, everybody was. Oh, when I heard it, I was in the midst of building a great, for 150 years, they've wanted a ballroom at the White House, right? They don't have a ballroom. They have to use tents on the lawn for President Xi when he comes over. If it rains, it's a wipeout. And so I was with the architects and with design. It's going to be incredible. And they came in, they said, Charlie Kirk is dead. I didn't know what they meant. I said, what do you mean dead? Charlie Kirk was shot. And they thought he was dead because it was so horrific. And I said, dead? You
Hii Mechekio story ya ndio abonge juu ya kifo yake, lazima baki amebring up ile building yake, 'cause hiyo building ndio muhimu. But sasa of course, like one of the things ilikuwa ina happen ni when before say wajue ni mlami amededishana, like everyone had posted some sort of photo. Najua ilikuwa inafaa kuwa like US. Kumbuka nikiambia juu ile story ya protect, ilikuwa ni it's time white man fight back, kulikuwa na hizo story. But apart from that, kuna mse alibaki amepiga screenshot ya what had been written before wajue like yes, that ni mlami amedui. So kulikuwa na mtu alikuwa ameandika "This is war." Then kuna mse alikuwa ameandika, "The Democrat Party must be classified as a domestic terror organization and their members are leaders treated accordingly. Enough is enough." Don't forget, huyu mse alidedi ni mpatikana ni Republican, au mse alidedishana ni Republican. Then ikakuwa "Charlie Kirk getting shot is the shot heard around the country. I'm ready for civil war. You want a fight, you're going to get it." Damn. Then ikakuwa "Oilfield Rando, I don't want the National Guard sent to democratic cities. I want the Air Force sent." So nataka zibomiwe. Then ilikuwa na "When the Democrats lose elections, they couldn't steal, they murder the people they were unable to defeat." Hii time yote ni wanafikiria walikuwa na hope kabisa. Unaona ule msee mmoja akisema alikuwa na hope si mtu anafanana nao. So alikuwa na hope si mlami, ingekuwa ni immigrant ingekuwa very good, ingekuwa of course black ingekuwa blamed on gang violence, ingekuwa Muslim ingekuwa blamed on terrorism, ingekuwa maybe Latino ingekuwa based on pia gang, unajua cartel, but ikaend up ni mlami jo. So ikakuwa "Trump issues a statement after Kirk's death, blaming the rhetoric on the radical left." Of course hiyo ilikuwa hivyo. Gunther Eagleman, "They've declared war." Kuna mtu ajiita Aesthetics akasema, "There is no going back after this. There is no more words to be said. The only way this ends is the complete annihilation of the Democratic Party." Don't forget, this is the country that for all of us tukiangaliaga na tuangalie democracy, this is the one country suanaga. Like, of course niko sure kuna a few people wanataka kulook cool, watakuwa hapo kwa comments, zi hakuna mtu angaliaga States. Semaga patia States its flowers, inakuwaga na full of shit. Like kuna hizo stories za racism na nini, but hiyo nchi imefanya for a very long time tumekuwa tukilearn juu ya vitu, this how systems work, this is what what what. Saizi is it inageuka inakuwa shithole? Of course inageuka inakuwa shithole. Kuna raya najua, 'cause politics waga emotional. So since politics ni emotional and tribal, tribe ya majuu ni skin color. So mablacks mostly watavote Democrat, walami watavote Republican 'cause wanafeel wana lose their country. So kuna kuwaga na hiyo. So tukiendelea, kuna msanii wa Matt Foni aliandika, "Charlie Kirk being assassinated is the American Reichstag fire." Reichstag ni zile story zina happen siku za ile raya iko inaitagwa Hitler. Then akaendelea, "It's time for complete crackdown on the left. Every Democratic politician must be arrested and party banned under RICO. Every libtard commentator must be shut down. Stochastic terrorism, they caused this." Damn, okay. Then Patrick Cassie, "It's time to bring the hammer down on the left." Alafu Fox where host Jesse Watters aliandika, "They are at war with us, whether we want to accept it or not. They are at war with us, and what are we going to do about it?" Damn. Then ira ya mnapendaga sana itwa Elon Musk ilikuwa imeandika, "The left is the party of murder. The left lectured us for the last decade about the dangers of violence." Okay, hiyo alikuwa anaansweriwa. Sean Davis tena, "The Democratic Party is a domestic terrorist organization whose most fanatics will not hesitate to unalive their political opponents. This was not a one-off event." Like, damn. Then kuna msanii anaitwa Christopher Rufo alikuwa ameandika, "The last time the radical left orchestrated a wave of violence and terror, J. Edgar Hoover shut it all down within a few years. It's time within the confines of the law to infiltrate, disrupt, arrest and incarcerate all of those who are responsible for this chaos. Charlie Kirk has been shot. Enough is enough. Democrats need to be labeled as a terrorist organization." In time yote jo kabla wa discover jo. Aka mtoi ama huo boy alidedishana, aligrow up as Republican kabisa. That's why kuna fundishwa kutumia gun. That's why yule chiki vile alitandika ile risasi. Kuna msee alikuwa on record akisema msee wa kawaida hawezi piga risasi kama hiyo. Then ilikuwa ni "It's time for the Trump administration to shut down, defund, prosecute every single leftist organization.
If Charlie Kirk dies from his injuries, his life cannot be in vain. We must shut down this lunatic leftist down once and for all. The left is a national security threat. Then ira inaitwa Elon Musk, ile mnapendaga kabisa, ikaandika, "If they won't leave us in peace, then our choice is to fight or die." So ili kwa ile time yote walikuwa nafikiria ni si mlami amedui story. After wajue ni mlami amedui story, story imechange. Yeah, kumekuwa na zingine hapo. Sasa ni kutry, unajua mlami akicommit crime haikuwagi amecommit crime juu alikuwa anataka kuicommit, inakuwaga ameicommit cause amekuwa influenced. So kuna kamadha kanaitwa, think ni Republican Nancy Mace, kalikuwa kameandika, "We truly believe oboy alidedisha anaitwa Tyler Robinson. If Tyler Robinson had ever sat down across with Charlie, the great debater, the man of faith, and the grace he was, Tyler wouldn't have pulled the trigger." Kumbuka sasa ni mlami, so sasa tumechange. Ingekuwa ni mblack, wow, gang violence is out of control. What are they doing? Ingekuwa ni kamwarabu, ingekuwa cheki vile inachenjigi haraka. Alafu napata raia iko Kenya, iko tu pahali inawatchigi Elon Musk ko mwafu wanawatchigi tu CNN kwenda huko mwatchigi. The funny thing, hizi mafox zote na mavitu kama hizo zote muziwatchigi. That's why, yeah, I know what's happening. Musikizaga raya zinaitwa Dead Prez go, "I'm an African, I'm an African, yes, and I know what's happening. I'm an African, I'm an African." Okay, then kuna nini, kuna since kumbuka ni mzungu, mzungu ni amededishana, so kamadha kakaandika tena, "We know Charlie Kirk would want us to pray for such an evil and lost individual like Tyler Robinson to find Jesus Christ. We will try to do the same." Ni mzungu. Kumbuka zile stori zote za tutaenda war, the left itadedi, sijui nini nini. Alafu don't forget that the saddest thing juu ya hii story yote ni hii ni ile country tunaangaliaga for democracy. Try kuimagine hiyo country inasema that wadedishe a whole half because hiyo half wana disagree nayo. But kuna raha, kuna ngozi nyeusi Kenya iko like, "Ah, nikienda huko mimi watakubaliana mimi, wataniona kama hao wengine." Okay, sawa jo, Yesu ni white pia. Okay, tukatai. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Usisahau Lemfi kupatiaga very competitive rates ikikam to exchange rates, lakini apart from that ukitumia promo code iko nini unabaki umepata $20 cashback on your first transaction. Na kitu moja na cheki jo, kuna hapa watu 55, watu 55 wako US na Canada, washa nini verify accounts zao, lakini bado hawaja transact jo. So baki umetransact jo, your first $100 utapata $20 cashback. Na pia usisahau kama tayari usha transact na umekuwa ukitransact through Lemfi, for every $50 umekuwa ukispend, umekuwa ukijishindia reward points. Na hizi reward points pia kuna vile tunaweza end up tukiziboost. Tunaziboost aje? Sasa nataka ubaki umeregister for the newsletter ya Lemfi. Newsletter ya Lemfi hatutakutumia vitu za kipumbavu itakuwa tu ni kukutumia very good offers. For example, very soon wasee wameregister for the Lemfi newsletter watakuwa wakipata reward points zile wanaweza baki wametumia kwa their airline tickets. So we ni samabani, una plan kukuja Kenya, hau need hizo points, unajua, for your airline tickets. Make that airline trip very cheap ama much much cheaper. Baki umechangamka. So vile nimesema, changamka, ingia Lemfi. Kama hujai register for Lemfi, usisahau promo code ni iko nini on your first transaction, ubaki umepata $20 cashback. Kama sivyo, register for newsletter. Every time you spend $50 una get some reward points. So unangoja nini jo? Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. But sasa one of the nini, so another thing ile ina happen ni of course mafala wakibonga juu story, like at first kuna zile nini. So saizi sasa kumbuka mzungu ni amededishana. So since mzungu amededishana, what has happened? Amekuwa radicalized kole. Hakunaga alizaliwa na hiyo radical, unajua chiki huu msa anaitwa Charlie, by the time alikuwa anadedishwa alikuwa ameulizwa juu ya mass shooting state, alafu alikuwa anaenda kublame gang violence, because kumbuka gang violence inakuwaga ni mablacks. So this time ikaend up ni mzungu ameua mzungu. So mzungu akiua mzungu hawezi kuwa tu ati yuko naturally violent, lazima kuwe kuna reason. So what's the reason?
It is a good point. But I want to point something else out. You heard the family member say that this man became more political, this young man became more political in recent years. Well, what did he do in recent years? He went to college.
That's where kids are getting radicalized. It's not just online. Our campuses are where a lot of radicalization, hate, and intolerance starts from. And so when he says it's an attack on all of us, I'm going to say this. No, it's an attack on conservatives.
Sikia, it's an attack on conservatives, it's an attack on Christians. Jini mlami, before ajue ni mlami, ilikuwaga ni hii side ingine, ama fala ametuzoea, tunaenda kuwamaliza wote. But sasa washajua ni mlami, sasa lazima tutafute reason. Haizi kuwa tu ni mlami tu, yuko violent, like si hatukuagi violent. Najua tulikata mikono Kongo, lakini wale si ni wanyama. Tunaishi nao pia ni wanyama, walikuwa 60% human up to 1964. Bado ni wanyama, basi sisi ni humans, bana tutadishanagi hivyo. Zi. Oh, tulifanya nini Kenya? Pia si tulivuruga kama Umau. Hao ni wanyama. South Africa apartheid hapa 1990, wanyama. Si wenyewe kwa wenyewe, azi hapana, haizi kuwa hivyo. Si ni watu wazuri sana. Si pia Yesu ni anakaa kama sisi. Sawa. So now, come to stories za Yesu. This is a very good opportunity. Najua nili criticize Charlie Kirk, alafu wewe ni Mkenya unampenda sana, ukabaki umejam na mimi, but mi nakuaga msee, najua I care, na care sana juu ya feelings zako. So kwa unapenda Charlie Kirk, tunaenda kumrudisha, anarudi, hajadedi. Sikiza, na hii haijasemwa na Mwafrika kama mimi, semwa na mzungu. Jua wazungu hawamekigi mistakes, ndio? Wazungu ni wazuri. Sawa, acha tumsikize.
I cannot be silent any longer regarding Charlie Kirk. Wednesday night, a loved one walked into the kitchen. Charlie Kirk had just died. And they said, "Why is no one raising him from the dead?" I need to pour into this community because every time I go on social media, I see everyone accepting his death.
Kumbukeni kitu moja mupendaga kusema, the laws of nature are never suspended. The laws of nature are never suspended. But Charlie Kirk alikuwa mzuri jo. Yeah, hakuna mtu alikuwa mzuri ka Charlie Kirk. Mzee alikuwa mzuri. Alafu alikuwa mdeep buda jo. Akuuliza kaa chini tu naye mwagi buda jo. Anakuambia jo, ama blacks jo wanadidishana tu, wamejaa tu jela, wanadinya mademo na waacha. Afu akakwambia jo ukiona pilot black. Mimi kwanza nisikize Charlie Kirk buda, ushaionaga Eoto amerudi hapa. Mimi si trust pilot black. Nikiona Eoto nashindwa, huu buda yuko qualified ama hii ni D E, D E, D, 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 D E I ya the whole world. Hizi mandege pia zimeambiwa zisipoandika wase wa black hazifai kufly buda. So Charlie Kirk lazima arudi, lazima arudi kwa jina la Yesu Kristo. Acha tuombee Charlie Kirk. Acheni hizi majinga mingi nyinyi.
I am challenging the death of Charlie Kirk. This man is on record over and over and over again, speaking of the goodness of God,
I am challenging the brokenness of my pocket. I am on record nikisema pesa ni mzuri, pesa ni mzuri. Kwa nini pesa ukuje kwa mfuko yangu? Na challenge, acha ujinga mfuko wewe.
showcasing his faith, leading lost souls to the kingdom. This does not sit right with me that he is dead. I cannot believe it. I will not accept it.
Siamini nimesota. I will not believe it. I will not accept it. Niko na do na ni tu kuomba. Siku kuomba, kuomba uko juu. I will not accept it. Mr. Kubali. Charlie Kirk akifufuka tu hivi, pia mimi niko sure hiyo siku Charlie Kirk anafufuka, naweza bet na wewe uko mtaani, siku Charlie Kirk anafufuka mimi nitakuwa a dollar billionaire. Yeah, 'cause Mungu ni mmoja. Na anafufua Charlie Kirk hivi akiweka billion dollars kwa account yangu. Wewe ndio uamini, faith can move mountains. Ushasikiaga hiyo jo. Yeah.
And when I go on social media, it's everything I see is how great this man was. He is great. But let's not accept that he is dead. All throughout the scripture, we see people being raised from the dead.
Kumbuka jo, watu hufufuka jo. Unajua science hudanganyaga watu. Science ni ujinga. Sasa cheki kama wewe hizi unatumia science kunicheki. Unafikiri unaniona na unioni. Science ni ujinga. Science nakwambiaga mtu akishakufa hawezi fufuka. Kwa nini asikufufuke? Mi Yesu Kristo wangu alifufuka. Charlie Kirk atafufuka. Na mi pia napata $1 billion kwa mfuko. Kwa sababu nimejua kuomba. Na kama vile nani alisema? Millicent Omanga alisema nini? Prayers first. Prayers first. Then everything else falls into place. Ruto alisema nini? Tukiomba tutafikia Korea, buda jo. Unaangalia time tuliomba China. China walisahau deni. Unafikiri China anakumbuka deni yao yote? Hakumbuki. Hayai. Wewe ndio uamini. Umesota jua uamini. Ungekuwa unaamini ungekuwa umesota. Si tunaamini buda. Acha tu Charlie Kirk anarudi.
But someone has to believe first that it is possible. Who am I? I'm nobody. I am a certain disciple. I am not a celebrity preacher. I have no connections to the Kirk family. If anyone out there does have connections to the Kirk family and wants to introduce me, I will come. I will probably bring a couple people with me, a small team, and we will raise him from the dead.
Okay. Sawa. Charlie Kirk atafufuka kama vile Yesu Kristo alifufuka. So tukimalizia, nataka tufunge macho tuombe. Mungu, tumekuja mbele yako. Kuna kijana anaitwa Makarios aka Habakuk aka Mwafrika. Patie tu hiyo, patie hiyo bilioni iko nene.